Gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna kwa jinsi mapenzi yanayomuonyesha Diamond ni kwamba hahitaji hata siku moja kuona Diamond anaharibikiwa na kitu chochote. Unajua, kwa mtu anayekupenda siku zote lazima kuna vitu ambavyo atakuwa anakukataza kwa sababu inaonekana inaweza ikaleta shida huko mbeleni. Sasa subscribe, lakini pia kaa naye mwanzo mwisho ufahamu kitu gani ambacho kimeweza kuhappen. Ni kwamba Tanashadonna Oketch aliweza kuweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram huku akimaanisha kwamba hautaki kuwa na haraka, au sio? Hautaki kuwa na pupa katika kufanya mambo yako. Sasa inaonekana ni kwamba Diamond ni kwamba ni mtu ambaye hajatulia, na kitu hicho kinaonekana wazi. Kutotulia ndiko kunakosababisha ni kwamba Diamond sio mtu ambaye ametulia, na pia sio mtu ambaye anataka kuwa na mwanamke mmoja. Ni mtu ambaye anapenda sana ku hang out na wanawake tofauti tofauti. Tunaona hata Mkubwa Fella aliwahi kusema kwamba Diamond kitu ambacho kinamkera kutoka kwa Diamond ni kwamba ni mtu ambaye asiyetulia. Sasa ni kitu ambacho Diamond ndio tatizo lake, lakini ndio maana hata Tanasha anasema kwamba yeye anataka kuona Diamond akiwa anatulia, lakini pia kuonyesha mapenzi ya dhati, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo mengine yanaenda vizuri. Lakini sasa hapa pointi kubwa ni kwamba anataka kumuonya Diamond kuhusiana na Zari. Ni mtu ambaye kiukweli hamtakii mema Diamond kwa sababu kuna mambo kibao Diamond amefanyiwa na Zari, na kiukweli ni vitu ambavyo kiukweli hata wewe ungefanyiwa sidhani kama ungeweza kufurahia. Lakini mtu rudi nyuma kidogo, wakati Diamond anafanya interview katika media yake Wasafi, anasema wakati akiwa na Zari aliweza kufuma baadhi ya message, au sio? Na hizo message kaja kukuta ni mshikaji wake karibu Peter wa P Square alikuwa ana date na Zari. Lakini sasa ni kwamba Diamond ni kweli alikuwa anasema kwamba mimi sikuwa nimetulia kutokana na vitu fulani fulani, lakini haikuishia hapo. Zari aliweza kutoka na trainer wa mazoezi, yani wale ambao wana train watu mazoezi, au si walikuwa na date naye, lakini haikuishia hapo, alikuwa anamleta hadi nyumbani. Kwa hiyo Tanasha anataka kumpa picha ya Diamond kwamba huyo mtu sio mzuri, yani akimaanisha kwamba Zari sio mtu mzuri, inabidi akae naye mbali kwa sababu ni sio mtu ambaye anamtakia mema Diamond. Na ukiachia mbali na hilo ni kwamba Tanasha, uwepo wa Tanasha umeweza kusababisha utulivu mkubwa sana katika kichwa cha Diamond, nikimaanisha kwamba hana tena zile za hapa na pale, heka heka za hapa na pale, labda kwenda South au kwenda wapi. Ni kwamba ameamua kutulia na kuweza kufocus na kazi. Na tunaona hata Tanasha mwenyewe tunaona anapenda sana kusema kwamba watu tutulie, tufanye kazi, lakini pia tufocus na lakini pia tujiamini kwa kile ambacho tunakifanya. Lakini sasa Diamond ni kwamba akiangalia kuna watoto wake Naseeb Junior, no, akimwangalia Tiffah Dangote, lakini pia Nillan, ni kitu ambacho kinamuuma roho sana, kwa sababu yeye anatamani kuona watoto wake wakiwa wanakaa pamoja na yeye, lakini pia hapendi kuona watoto wake wakiwa mbali naye. Lakini sasa tunaona sasa hivi Naseeb Junior amekuja, kwa hiyo tunaona kidogo Diamond ameweza kutulia, lakini pia ameweza kuonyesha kabisa kwamba sasa hivi ana focus na mambo yake mengine pasipo kutingishwa au kutikiswa na ule mzimu wa Zari, kwa sababu tunaona Zari kuna picha ambazo anaziweka kiukweli hata kama ni mama ukiwa na watoto kiukweli sio picha nzuri kidogo kuziweka katika mitandao ya kijamii, lakini yote ni kumteka Diamond kiakili, lakini pia kuweza kumshawishi tena upya kuweza kurudiana na kuweza kuendelea na maisha kama hapo awali. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba Zari anakuwa na bipo, leo anaweza kuposti picha akiwa mwenyewe, kisha anaposti picha akiwa na jamaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu jamaa yupo, lakini pengine anaweza kuwa hayupo. Kwa hiyo kwa kipindi hiki inasemekana kwamba yule jamaa hayupo, kwa hiyo ndio maana unaona Zari picha zinakuwa nyingi sana kwenye Instagram. Lakini hii pia ni kama ni mtego kwa Diamond ili aweze kumnasa upya. Na pia inasemekana kwamba Zari anampenda sana Diamond, tofauti na Diamond anavyompenda Zari. Kwa hiyo tunaona kwa mtu ambaye anakupenda sana, kwa hiyo anaweza kuhakikisha kufanya kitu chochote ili kuweza kukunasa. Lakini Tanasha ameweza kureplace nafasi ya Zari, na pia Diamond Anafahamu kila kitu kinachoendelea kati ya Zari na jamaa yake. Ndio maana tunaona amemokaa kimya na pia anaendelea maisha ya kimya kimya pamoja na Tanasha, kitu ambacho kinaashiria kwamba Diamond hayupo tena katika moyo wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo onyo hilo ni kwamba hatakiwi kabisa kujichanganya tena kuweza kumrudia Zari na kuhakikisha na focus na mambo mengine, kwa sababu yaliyomkuta nyuma sasa hivi yanaweza kumkuta makubwa zaidi tofauti na yale aliyokuwa ameyapata kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia share, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata update zetu ndani ya Mtoto Media. Je, unahisi Tanashadonna Oketch ni kitu gani ambacho anamuonya Diamond kwa ajili ya kutomrudia Zari? Dondosha maneno katika comment section, lakini pia hakikisha una share.